Mwa Mungu.
Bado tukiendelea, baadhi ya viongozi wa eneo la Nyanza wameshikilia kwamba eneo hilo litazidi kuunga mkono serikali kikamilifu kupitia mkataba wa maelewano kati ya Rais William Ruto na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, na kwamba hawatalegeza kamba katika msimamo huo. Mbunge wa Kisumu ya Kati Joshua Oron akizungumza wakati wa hafla ya kukabidhi wahudumu 400 wa sekta ya uchukuzi kutoka eneo bunge hilo leseni za kuendesha magari, alisema chama cha ODM kina imani na watazidi kupata manufaa ya kuunga serikali mkono, ikiwemo kupewa nyadhifa zaidi ndani ya bunge pamoja na nafasi za makatibu. Oron alieleza kwamba kupitia ushirikiano huo tayari mazungumzo yanaendelea ili kutekeleza baadhi ya miradi muhimu ya kimaendeleo katika eneo hilo iliyokwama.
Since the inception of ODM, we've seen ODM members taking serious chairmanship positions in the assembly, notably the chair for budget, the chair for health, which were a preserve of the running government. As a result of the cooperation, we are seeing those positions with us. We are also looking forward to having additional permanent secretary positions, and we hope that that will reflect the fact that we as ODM are now in government and supporting government. We are here to support William Ruto to deliver for Kenyans what he said he was going to deliver.